Na hiki kijiji kinaitwa Mikomani. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Tuko katika kijiji cha Mikomani na hii mnaoiona mbele yenu ni madrasa kwa jina inaitwa Madrasatul Ansar, na mbele yetu hapo kama unavyoona ni msikiti ambao kwa jina inaitwa msikiti Ambapo msikiti pia unaitwa jina hilo hilo Masjid Ansar.
Ansar Mikomani.
Hebu onesha Masjid Ansar, Masjid Ansar regesha. Tuko hapa ndugu zangu watazamaji, kwa lengo lile lile la kufuatilia ile miradi ambayo tumewakilishwa na maakhawati wetu kutoka Oman, nao ni kusambaza maji katika vijiji takriban vijiji 20, na hivi sasa hapa tulipo katika kijiji hiki cha Mikomani tumetimiza mradi wa 10, alhamdulillah. Hiyo gari mnaiona mbele yetu ni gari ya 10 kuanzia tuanze program kama hii katika eneo hili la Kaloleni katika kumi hili la ashru min Dhulhijja, la ashru min Dhulhijja. Kwa hivyo tuwaambie maakhwati wetu kutoka Oman, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo wa kuweza kuwafurahisha jamii. Na maji haya haswa inshallah yatakuwa ni khas kwa msikiti pamoja na madrasa. Tumekusudia hilo kwa vile tumeona kuwa haja kubwa hapa, maji haya itakuwa ni munasib, yani watumie watoto wa madrasa pamoja na wale wanaokuja msikitini kutawadha.
Mimi ndio mudiri wa hii madrasa ambayo tuna boarding hapa tahfidhi mayatima na wasiojiweza wamekuja kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani, na natoa shukurani zangu za dhati kama mudiri wa hii madrasa kwa kupata neema kama hii ya maji. Wallahi hii ni sehemu kame, wakati wa jua kali tumetabika sana, na hivi kuna manyunyu manyunyu, lakini bado mvua haijanyesha nyingi huko. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale ambao kwamba wametoa mchango wao wa kuisaidia hii madrasa yetu ya boarding na Waislamu wote kwa jumla. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atawalipa. Na vile vile madrasa yetu hii ya tahfidhi boarding ina mahitaji mengi ya vyakula mbalimbali, na hata hivyo kesho hii madrasa tutaifunga kwa sababu ya shida ya chakula, ili watoto waende wakapumzike. Tutafute ufadhili kama ni wa chakula ya kuweza kuwasaidia hawa watoto wetu ili wapate kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani, na inshallah Mwenyezi Mungu atakayesikia sauti hii kutoka kwa shekhe wangu huyu na kutoka kwa mimi kama mudiri wa hii madrasa, basi alichukulia jambo hili kwa uzito inshallah. Na Allah mwenyewe ameamrisha, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, na kwa hayo mambo mazuri basi ni washindane wenye kushindana kwa mambo ya kheri inshallah. Na haya mambo ya maji ni katika neema kubwa ama ni katika kheri kubwa kwa sehemu hii ya mashambani ambayo hakuna visima, misara yapatikana kilomita 20 huko ndio upate maji ya mabawa. Kwa hiyo inshallah mimi nawatakia kila la kheri, muikumbuke hii sehemu hii ya mashambani, miongoni mwa sehemu za mashambani muweze kuzikumbuka, si maji tu, hata mengine, kuna majuzuu, kuna makanzu, vyakula, ili watoto waweze kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.
Na madrasa hii ni madrasa ambayo imeweza kubeba wanafunzi 150. Kati ya wanafunzi hao ni wanafunzi 20 ambao wao wako hapa boarding. Bimaana kati ya hao wanafunzi 150, wanafunzi 30 wanabaki hapa hapa, bimaana wako boarding, na pia wanabaki hapa kwa minajili ya kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.